Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizoweza kujiri hii leo katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mradi mkubwa wa maji utakaozalisha lita za ujazo milioni 70 uliogharimu zaidi ya bilioni 20. Mradi huu ambao utahudumia wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wakazi wa Kigamboni.
Lakini taarifa tulizopata hapa kwamba mvua zimeanza, tumuombe Mungu mvua za heri ziendelee ili mito yetu ijae na chanzo hiki kibakie kwamba ni akiba. Pale ambapo tutapata upungufu, basi tunajua tuna akiba ya kutosha Kigamboni na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Ni matumaini yangu kwamba ukali wa migawo ya maji inakwenda kupungua katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kuchelewa kunyesha na hivyo chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu kupungukiwa sana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia wanafunzi 28,000 waliokidhi vigezo vya kupatiwa mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka 2022 2023 waendelee kufanyiwa usajili chini ya uratibu wa Wizara ya Elimu wakati taratibu zingine zikiendelea.
Mheshimiwa Spika, lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwanufaisha wanafunzi wote wenye uhitaji, waliopata udahili na wenye vigezo vya kupata mikopo. Katika mapitio ya bajeti ya nusu ya mwaka baadaye mwaka huu, tutaliomba bunge lako tukufu liridhie matumizi ya fedha zitakazohitajika.
Na katika habari za michezo na burudani, tamasha la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni la Bagamoyo limezinduliwa rasmi na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, ambapo ametoa wito maalum kwa wasanii nchini kuacha kuiga tamaduni za wenzetu na kuthamini tamaduni za Kitanzania zenye kufuata maadili ya kitaifa.
Kuhifadhi, kutunza na kutangaza tamaduni za makabila yote ya Tanzania kupitia utalii wa kiutamaduni, cultural tourism, na kutoa nafasi kwa makabila yetu hapa nchini kuonyesha tamaduni zake.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.